Nianze video hii kwa swali. Je, umewahi kusikia kitu kinaitwa horizon line katika photography? Bila shaka inawezekana umewahi kukisikia ama hujawahi kukisikia. Je, umewahi kujiuliza ni kwamba nina apply vipi horizon line wakati ninapiga picha zangu? Inawezekana ukawa unajua ama hujajua. Je, umewahi kujua ni hasara gani ambazo unaweza ukazipata endapo hautazingatia horizon line katika picha zako? Inawezekana unajua ama haujui, lakini lengo la video hii ni kukufundisha na kukukumbusha kwamba horizon line ni kitu cha muhimu na ni kizuri cha kukizingatia wakati unafanya picha zako, especially landscape pictures na sio portrait pictures, kwa sababu horizon line yenyewe haizingatiwi ama hatuifanyi katika portrait, tunaizingatia katika picha ambazo ni landscape. Picha za landscape ni kama zipi? Kwa mfano bahari, jangwani, kwenye savana. Kwa mfano Ngorongoro ukienda kuna yale maeneo kama unapita unaenda Olduvai, kuna sehemu ambapo kuna majani matupu na kuna majani tu ya chini chini matupu na miti michache, kuna sehemu pakubwa sana. Sasa maeneo kama yale, afu mwisho kule kuna mlima, unapigaje picha? Sasa lazima uzingatie kitu kinaitwa horizon line. Na horizon line ni kitu gani sasa? Horizon line ni mstari ambao unatenganisha kati ya sehemu ya chini na sky. Yaani pale sky inapokutana na sehemu ya chini, pale katikati ndo tunaita horizon line. Inawezekana sky kama ni unapiga baharini, ina maana itakuwa ni sky, yani kwa maana anga na maji chini. Kama unapiga jangwani, ina maana ile ni ardhi, ule mchanga pamoja na ile sky. Kama sijui ni msitu ni hivyo, kama ni city, mji mkubwa ni hivyo. Eneo lolote unalotaka, lazima kwenye picha kuna sehemu panakutana. Sasa ile sehemu panapokutana pale katikati ndio tunaita horizon line. Sasa horizon line huwa haijiweki yenyewe. Huwa wewe as a photographer ndio utaamua horizon line yangu iwe hapa, iwe hapa, iwe hapa ama iwe huku chini. Ni wewe mwenyewe kulingana na ni nini ambacho unataka kuki communicate kwenye picha yako. Kwa where do you put horizon line ndio ambayo inatufanya tujue kwamba huyu photographer alikuwa anataka kusend this kind of message. Sasa horizon line, zipo aina tatu za horizon line katika photography. Aina ya kwanza ambayo tunaweza tukaizingatia hii ambayo tunaita lower horizon line, na hii inaitwa mid horizon line, na tunaita upper horizon line. Anze na upper horizon line. Tunaposema upper horizon line, maana yake it found on the one third upper from the top. Top ni hii hapa, one third ni hii. Kumbuka this is rule of third, kumbuka kwenye hiyo video. Sasa third ni hii. Kwa yenyewe horizon line yetu itakuja itakaa usawa huu hapa. Ina maana huku kutakuwa ni ardhi, afu sky itabaki huku juu kwenye huu mstari ama juu kidogo hapa. Hiyo ndo upper horizon line. Kwa nini tunapiga hivi? Kwa sababu emphasis ya picha yako unataka iwe kwenye hii sehemu. Inawezekana hapa kuna wavuvi wanavua. Sasa uweze ukapiga picha ukaiweka horizon huko, afu hapo ukatoweka tu wavuvi kidogo, afu ukaweka mawingu ndio yakaonekana huko. Hapana. Kwa kama hapa wavuvi wanavua na insistence yako ni kwenye habari ya uvuvi, manake straight tunaiweka horizon line huku juu, ili wavuvi waliopo hapo wachukue sehemu kubwa kuliko ile sehemu ya sky ambayo inaonekana huko nyuma. Kwa hiyo unapo put horizon line, una put sio hivi hivi, una put kwa ajili ukiwa una intention ya kusend a specific message. Mfano hii hapa tumeona ni vyombo vya majini, alafu haya ni maji yameenda mpaka pale. Kwa hiyo horizon yetu inaona imekuja kukaa huku juu. Kama nilivyosema inakuwa tu kwenye hii upper third huku juu. Kwa hiyo hapa hili ndio sky, hii ndio sehemu, hii ndio horizon line yetu, na hapa ndio sehemu ambapo huku ni chini, ambapo ndio sehemu ya chini. Kwa hiyo inakatikia hapa juu. Mfano mwingine ni huu hapa. Hili ni jangwa, horizon line yetu ni hii hapa. Huku ni sky, huku ni ardhi. Nyingine ni hii hapa, huku ni sky, unaona huku ni ardhi. Na horizon line yetu ni hii hapa. More insistence alikuwa anaiweka hapa, hapa kwenye more insistence alikuwa anataka ionekane hapa, hapa kwenye more insistence alikuwa anataka ionekane hapa. Lakini hata hii more insistence alikuwa anataka ionekane hapa, ndio maana horizon line kaenda kaiweka kabisa huko juu. Kwa maana hapa ndo alikuwa anataka pa communicate message yake. Naenda kwenye lower horizon line. Yenyewe inapatikana kwenye one third down from the bottom. Ina maana bottom yetu ni huku.
Kwa hiyo lower third na yenyewe itapatikana hapa, haitapatikana tena kule juu. Lengo tunaweka insistence huku juu na huku kwenye sky ndo tuna put more insistence. Kwa mfano labda hali ya hewa, vimbunga vinavyoonekana, ama kuna kitu huku tunataka kukicommunicate kwenye sky. That's why tunakuja tunaweka hapa, ama zile picha za sunshine zile, ama whatever itakavyokuwa. Mwezi labda unatokea, ile miezi inaonekana mkubwa, tunaweza tukaweka huku mwezi mkubwa afu huku kaka ardhi kadogo. Kwa hiyo una shape kamera yako ama una shape frame yako kiasi ambacho horizon line inakuja inatokea kwa hapa. Mifano yake ni hii hapa. Mfano unaona hapa mawingu. Tunataka tuweke insistence kwenye hii weather iliyopo hapa namna hii. Cheki kama hii kaardhi kameonekana kadogo mno, huku hali ya hewa namna ile pale. Angalia hii hapa the same na hii hapa rainbow hii hapa. Maana labda alikuwa anataka kuonesha hali ya hewa, ndio maana huko kwenye ardhi hatuna issue nako sana, sisi tuna issue huko juu. Ya kama hii hapa pia horizon line yetu ni lower, iko chini. Insistence alikuwa anataka kuiweka hapa. Okay. Na ya mwisho kabisa ni mid horizon line. Mid horizon line yenyewe inakaa hapa katikati, ina separate huku na huku kunakuwa sawa. Na mara nyingi inatumika, ina put emphasis katika both sides, manake inaweza ikaput huku ama ikaput huku. Na mara nyingi inatumika kwenye picha za reflection. Kama unapiga picha ya reflection kama hii hapa, ambapo huku kuna msitu na unaonekana kwa huku chini, manake hii imekata hapa katikati, huku maji, huku ni sehemu nyingine. Kwa horizon line, ingawa haiko straight sana ilivyokaa, kwa sababu huku juu ukija ukiangalia sky inakutania kwa huku, lakini tunaweza tukaliweka kwenye hiyo kundi, ingawa haiko, is not perfect sana. Hapa tunaweza tukaona kimifano kabisa, lower inakaa huku chini, mid inakaa hapa katikati na high inakaa hapa. Kwa mfano nataka kupiga zile picha ambazo kuna emphasis katikati, ni vizuri kutumia hii hapa emphasis, unaiweka katikati, ni vizuri kuitumia hii hapa, tuliona katika video yetu ya emphasis. Hii ndio mid. Mfano hii hapa imekaa sasa vizuri zaidi, maji sky ziko nusu kwa nusu zinagawana. Hapa land sky zipo nusu kwa nusu zinagawana. Kwa hiyo that's the horizon line. It depends unataka kuweka. Unataka kuweka insistence kwenye both, emphasis kwenye both, unataka kuweka emphasis kwenye sky, unataka kuweka emphasis kwenye sehemu ya land ama sehemu ya water body. Sasa kikubwa kabisa it depends kwamba wewe unataka kucommunicate nini. Kama unataka kucommunicate huku, piga, weka huku kubwa. Kama unataka kucommunicate huku, weka huku kubwa. Kama unataka iwe tu sawa, no problem, iweke hapo katikati. So thank you so much for watching this video. See you next time.